Ambayo tunaenda kuiona, tunataka tujifunze hatari ya hasira ya Mungu. Hatari ya hasira ya Mungu. Amen. Unajua Mungu anakasirikanga? Bwana Yesu asifiwe. Mnajua Mungu anakasirikanga? Amen. Chama. Sasa nataka ujibu hii swali. Kianguka ni sawa tu. Na msiongee. Mungu anakasirikanga. Kuna siku Mungu alikasirika na akafanya mfalme mmoja akule nyasi kama ng'ombe. Ukisahau nyamaza tu. Haya, kujia zawadi. Amen. Alikuwa nani? Tumeanza mahubiri. Sawa.
Mfalme wa Babeli.
Tumeanza nini? After ibada ukunywe soda ya Coke. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa mwenye kujibu swali. Amen. Mungu huwa anafanya nini? Alikasirika na mfalme akasema, wewe ndio umenikasirisha, utakula nyasi kama ng'ombe. Na alikula miaka ngapi? Tumeanza kuingia kwa neno, kwa sababu nimeambia dakika ni kidogo na tuna mambo mengi. Alikula miaka 7. Mungu huwa anakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Na hasira za Mungu kwa Mkristo ni jambo moja. Kenye inakasirishanga Mungu kwa Mkristo ni jambo moja. Ile kazi alikufanyia wewe, akakuokoa, akakutengeneza, akakuunda, ukawa smart. Haleluya. Ulikuwa mzee, ulikuwa unaenda ukijiongelesha hivi, saa ingine unajichuchuchuchu kidogo, sasa unakaanga sopa, alafu urudi pale pale kwa yale kazi Mungu alifanya unaiharibu. Mungu anafanya nini? Tumesema theme ya ujumbe wetu ni hasira ya Mungu. Na nataka nikusaidie hivi. Hasira ya Mungu ni ile kazi alifanya ndani yako urudi uiharibu. Mungu huwa anakasirika sana. Na hiyo ndio tunataka tujifunze. Hasira ya Mungu ni gani? Amen. Naomba Pastor Sheila utakuwa wa very sharp. Tufungue katika Isaia. Isaia 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Hapo tutakutana na hasira ya Mungu inakuwaga aje na tutaiona aje. Isaia 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Dhidi ya neno yetu hasira ya Mungu kwa watu wake. Tutaiona hii hasira iko wapi na inakujaje.
Isaia 5 mstari wa kwanza. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari ya shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya
Siasaidiwe microphone. Huko nyuma mnasikia kweli? Msaidie. Tafadhali, nimepewa kama dakika sijui ngapi, lakini iko sawa tu. Tutapambana tu. Amen. Haleluya. Atusonge huko sababu ya echo, kuna echo kidogo inasikika. Na Yesu ni Bwana. Amen.
Isaya 5 mstari wa kwanza.
Ni sawa. Mpaka saba.
Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mzabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri.
Akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mzabibu nisiyotenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakavyotenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa. Nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa. Bali litamea mbingili na miiba, nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma.
Amen.
Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua tumetembea pamoja nanyi. Hiyo Isaya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Hii maneno tumepewa, tumesema theme ya ujumbe wetu ni kuhusu hasira ya Bwana kwa watu wake. Hii ni kazi Bwana alifanya. Hii ni kazi Bwana alifanya katika shamba lake. Tumesomewa vizuri sana. Tukaambiwa hii kazi Bwana alifanya katika shamba lake. Akafanya hadaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu iliyo nzuri. Akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Bwana atusaidie. Ni ile kazi Mungu alifanya. Angalia mwenzako, mwambie wewe ni shamba la Bwana. Na kuna kazi Mungu alifanya. Na ukiharibu Mungu atakuharibu. Mwambie jihadhari. Amina. Bwana asifiwe. Si tumesomewa vizuri? Ati akafanya kazi, akarokota mawe kwa hiyo shamba. Mumeisikia hiyo habari? Akalima mpaka akaweka shimo, sijui ni ya kuweka maji, ili kenye atapanda isikauke. Alafu baadaye akaweka hiyo shamba ukuta ili wanyama wasije kuharibu. Niko na my brother amenunua plot hapa Nakuru kwa Game Park. Kwa gate tu ya Game Park. Sijui wezi walikuwa wanaenda kuiba wanyama gani, wakakata hizo waya. Sasa hii monkey ni gema. Gema. Kima. Hiyo gema ikakuja. Na alikuwa na nyumba mzuri, alikuwa amenunua hiyo nyumba 16 million. Lakini hii gema ikakuja inavuja vioo. Inaingia, inafungua kabati, inafungua, inabeba maunga, mafuta. Mama akikuja kumbe imejificha, inachapa mama makofi. Ilibidi my brother ahame. Aende anunue kwingine. Sababu ya hiyo wanyama. Sababu ukuta umefanya nini? Bwana tusaidie. Akahama. Nyumba nzuri kama ya mzungu akahama. Sababu ya hiyo magema, hiyo monkey hiyo. Kwa sababu ukuta ulikuwa umefanya nini? Umebomoka. Bwana akitoa ukuta, hasira yake ingie ndani yako, kuna shida sana. Tunaongea kuhusu hasira ya Mungu. Vile uko hapa leo hii unanisikia kwa kanisa, ujue wewe hauko vile uko. Kuna Mungu alikuleta akakutoa kwa wale vijana wa kupiga gitaa, Akakutoa kwa wale wazee wako huko wanakunywa tu pombe hata hawajielewi, hata utakutana nao hapa tu. Mpaka huko kume. Bwana tusaidie. Akakutoa kwa wale wamama wafije wa huko Lions, wamama fije fije, eh? Hata wajui watoto yao, wajui watoto wa boda. Si tulirokotwa mbali, ukatolewa huko na Kristo. Hata kama huko unafanya hayo, si unajua yenye ulikuwa nayo. Ulikuwa mama wa hasira, ulikuwa mama wa kutusi, ukiambiwa kitu, kila mtu alikuwa na udhaifu wake. Hakuna mtu alikuwa mkamilifu. Lakini Bwana akatutoa wapi? Akarokota hiyo matakataka, akasanya, akatupa, alafu akakuwekea ukuta wa damu ya Yesu. Haleluya. Akakuwekea ukuta wa damu ya Yesu. Ati vile wewe uko hivyo umezingirwa. Na ndio ukiomba unasemanga, Bwana nizingire kwa ukuta wako, adui asinione. Haleluya. Hata homa ikija inashindwa. Malaria ikikuja inashindwa. Typhoid ikikuja inashindwa. Maana wewe umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Alafu inafika mahali unajisahau, unajisahau wewe. Unajisahau wewe. Nilikuwa naambia mama kwa WK hapo nyuma, kwa wale tuliendaga ushirika ya Shanti, ilikuwa ya mama kanisa huko. Tulienda ushirika kwa mama moja. Tukakuta alipika chai na akaenda. Nyumba hakuna mtu, alienda. Sisi tukashindwa tufanye nini? Sisi tuliomba, tukafanya ibada, tukatoka. Wakati tunatoka ilikuwa mwaka kama hii. Unajua sisi mwaka hii tunafanyanga aje Tanzania? Si tunajua? Sitaki kufanya hiyo masaa kuna. Bwana tusaidie. Tulikutana huyo mama na alikuwa amebarikiwa na hii. Amejifunga hapa kiunoni. Hapo tu chini chini chini, hata hatuelewi. Ndiye ameongoza anaenda hivi, kuna vile wanaendaga rivers rivers. Na hii kwetu hivi. Amesahau. Hata amesahau kulikuwa ushirika kwake. Salimia mwenzake, bye bye, mwambie jielewe. Jielewe. Mwambie, jielewe. Pia huyu jielewe. Mwangalie vizuri, mwambie leo ni leo. Leo ni leo. Haya. Vile tu nimekanyagiwa masaa lakini sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hasira za Bwana ikishuka, kuna hatari inaonekana. Haijalishi wewe ni pastor, haijalishi wewe ni mfalme, haijalishi wewe ni nani. Mungu hakumbukagi ile kazi umefanya, bali analeta kuadhibu. Bwana tusaidie. Ni vizuri sana kujielewa. Ati kumbe wakati nimeokoka, kuna kazi Mungu amefanya ndani yangu. Kuna vitu alirokota akatupa nje, akakufunika na utukufu wake. Yaani ukakuwa wa kupendeka tu. Imagine unapendeka, si sababu una pesa, si sababu una nyumba ama una nini, bali ukiwa na Yesu peke yake, mahali unapitia una kibali. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote unapitia, yaani mtu hata anatamani tu kukusalimia. Lakini my friend, ukuta ukitoka ndani yako, monkey isianze kukuja, itaanza kukularua, utapigwa mateke na shetani, utakula nyasi kama ng'ombe. Hatari ya hasira ya Bwana tusaidie. Hii kazi Mungu alifanya kwa hii shamba, akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara kati yake, akachimba sinikisho ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu nzuri. Kwani hapo mbele hakuna nzuri na hapa yangu iko? Haya, utazaa zabibu Nzuri. Haya, nao ukazaa zabibu mwitu. Imagine wewe ni mwokovu. Imagine wewe ni Mkristo. Bwana anakuangalia hivi, aone hili shamba likitoa maneno ya wokovu. Mtu akipita hapo, wewe ndio unaita watoto umbwa, wewe ndio unaita watoto nugu, wewe ndio unaita watoto sijui nini. Si Bwana atusaidie. Umeweka matusi ndani. Bwana akipita kwa hilo shamba anakuta ulimi wako umejaa mzaha. Mpaka tu vijana tu hapo tunaanza kukutamani tu, wasichana sema, Maana wanaona tu unangojea uambie harufu, ufinye tu macho. Na kuambia hasira ya Mungu haiko mbali, iko hapo hapo. Tuogope hasira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akatoa masengenyo ndani yako. Hey, akarokota masengenyo akatoa. Akarokota uongo akatoa. Akarokota kutoaminika akatoa. Lakini Jehova anapoangalia wewe kuwa juu mbinguni, anasema hili shamba ndio nilifanyia kazi mzito hivi mpaka nikalizingira kusiwe kitu kitaingia, lakini saa hii linatoa nini? Lakini saa hii linatoa nini? Bwana Yesu atusaidie. Hey, Bwana Yesu atusaidie. Uangalie ile kazi Bwana alifanya ndani yako. Nataka ujirudie, mtu wa Mungu. Naomba ujirudie. Kusiwe kuna hasira ya Mungu iko juu ya kanisa la Kristo. Ni kwa sababu yangu na kwa sababu yako. Bwana tusaidie. Ujirudie matendo yako. Ujue kuna kazi Mungu alifanya. Si kuokoka tu. Si kuitwa muamini wa Masaba tu. Lakini kuna kazi Mungu alifanya. Na Mungu ana uchungu na kazi yake. Haleluya. Mungu ana nini? Ana uchungu na kazi yake. Danieli 3:16. Danieli 3:16. Tutaenda haraka sana. Itakuwa tu sawa. Danieli 3.
Haina maka. Maka.
Tujihadhari hasira ya Bwana.
Danieli 3 mstari wa 7.
Wa 16.
Danieli 3 mstari wa 16. Asante kwa kunikumbusha. Danieli 3 mstari wa 16. Inasema hivi
hadi 18.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu.
Haina betri. Betri.
Hello.
Danieli 3 mstari wa 16, ninarudia. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Mstari wa 17. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. Bali kama sivyo, ujue, ee mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Amina. Kaa tu hapo mtu wa Mungu, kwa sababu muda wetu ni mdogo, lakini si tumejua theme ya ujumbe. Kitu ile ya maana ni theme ya ujumbe. Tuogope hasira ya nani? Ya Mungu. Huyu ni yule mtu Amefanya chairman apate zawadi. Anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza akatengeneza sanamu, akaambia watu wasiabudu Mungu aliye hai, lakini waabudu sanamu yake. Katika hiyo nchi kukawa na vijana tatu ambayo walikuwa wameokoka na kumaanisha. Ambia mwenzako okoka na umaanishe. Muulize kama ni wewe ungefanya aje? Haya, tusikie hiyo. Hao vijana watatu wakasema, sisi hata kama mfalme amesema tuabudu sanamu, lakini mimi Shadrach, Meshach na Abednego hatutaabudu sanamu. Tutaabudu Jehova Mungu aliyetuokoa. Wakati Nebukadneza alisikia hivyo, akasema hawa vijana wamekataa kuinamia sanamu yangu, washukuliwe watupwe kwenye tanuru ya moto. Hey. Na hiyo tanuru ya moto iongezwe moto mara 7, ili wakifika huku wachomeke piu, hata nywele hata mafupa isionekane. Shadrach, Meshach na Abednego wakati walisikia hivyo, ni hapo tumesomewa 17, tukaambiwa aje mtu wa Mungu 17.
Okay, mstari huo wa 17. Mstari wa 17 inasema hivi: kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Haya, 18.
18. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Vijana hao walikuwa wameokoka na kumaanisha. Dunia yenye tuko sahi, dunia yenye tuko sahi, Mungu anatafuta yule ameokoka na yule ameokoka na kufanya nini? Huyo mtu ameokoka na kumaanisha amezingirwa na ukuta wa damu ya Yesu. Mange haiwezi ingia, hata mzee Kope hawezi ingia, hata nyoka hawezi ingia, hata kanyafu hawezi ingia. Mimi naogopa kanyafu sana, kinyonga. Hata nikiona nyoka siwezi tuka, lakini kanyafu kalifanya siku moja karibu ni wacha huyo mtu wa Mungu, na ni ukweli. Maana mimi niko na kamimba yangu, naye anataka kunipima kama naogopa kanyafu, anaweka kwa mfuko. Anafunga, yeye tu anajua hiyo. Ile dhambi ambayo nilifanyia tangu nioleke ni hiyo. Lakini bado nakusamehe. Amen. Kweli. Afadhali kuogeaga upone. Anafunga kanyafu na karatasi ya nylon. Huyu mtu wa Mungu anaweka kwa mfuko, ati anijaribu mimi kama ni ukweli naogopa. Hiyo si ni dhambi tu, lakini nimsamehe. Lakini vile nilijua, nilienda kwa mama yake nikamwambia, hata kama nimefanya harusi nimekuachia kijana yako, na mimi hata sita babu yako kama yako kwa tumbo ama wewe. Mimi nimerudi kwetu, mimi sikai kwa familia ya kanyafu. Lakini mama akanituliza, akaenda akatupa siku hiyo hajainifanyia mzaha ya kitu yote duniani. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie injili inasonga mbele. Haya. Hey. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wokovu wa kumaanisha. Vijana hawa watatu waliokoka wokovu wa kumaanisha. Wakasema hata kama mfalme amesema tuinamie hiyo sanamu, kama ni kukufa tutakufa, kama ni kuishi tuishi. Lakini sisi tunaamini Mungu tunayeamini atatuokoa na hiyo tanuru. Wakasema tuwekwe. Biblia inasemaje hapo 27? Tumalize sababu muda wetu ni kidogo, lakini tutaongea zaidi. Si ni kweli?
Mstari wa 27.
Twende pale mstari wa 27 inasema hivi.
Na umalize, si ndio?
Na maamiri na manaibu na maliwaya na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
Hallelujah. Amen. Haya, endelea, endelea baba.
28 inasema hivi, Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini.
Haya.
Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mumesikia? Mfalme Nebukadneza amekuja akaona hakuna mwingine wa kuabudiwa ila ni Mungu, ni Mungu wa nani?
Wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Bwana Yesu atusaidie. Ila ni Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Meshaki
Kuna kitu nilikuwa natafuta mahali lakini tutapata tu. Bwana tusaidie, lakini tutakamatana tu. Tumesema yule mfalme alikula nyasi na iko maandiko. Nitawatafutia tu hiyo maandiko, tutaenda kusomea nyumbani. Nafikiri ilikuwa hiyo ine. Hebu soma ine. Hiyo Danieli 4:33. Msikie vile baada ya hiyo hatutasoma maandiko haya yote, lakini ukitaka kuisoma vizuri enda Danieli 3 na Danieli 4. Sawa sawa.
Danieli
4 mstari wa 33.
Okay, Danieli 4 mstari wa 33. Danieli 4 mstari wa 33 inasema hivi: saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza, alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake ulilowa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege.
Yes. Amen. Tuko pamoja. Jihadhari hasira ya Mungu.
Hasira ya Mungu.
Yule Nebukadneza alitoa amri watu wa Mungu waabudu sanamu. Mungu akakasirika. Na hawa watu wa Mungu hapo juu, wakati walifungwa wakatupwa kwenye tanuru ya moto, na moto ikaambiwa iongezwe mara 7, na wakatupwa ndani. Wakati walitokea, mfalme akatuma watu kuangalia, alikuta mtu wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Iko hapo juu, alikuta mtu wa nne. Kwa hiyo Danieli 3 akauliza, Shadraka, Meshaki na Abednego, mliwekwa watu watatu, ni nani huyu mwingine? Wakasema huyu mwingine tunamuona ni mwana wa Adamu. Kama wewe utaokoka na umaanishe kama Shadraka, Meshaki na Abednego, kuna mtu wa nne katika maisha yako, na huyo haonekani na macho ya mwanadamu. Huyo ndio Kristo. Atakuokoa na magonjwa, atakuokoa na siasa, atakuokoa na wachawi, atakuokoa na waganga, atakuokoa na wenye hirifu, Mate, wachana na yeye. Lakini akicheza atawekwa makucha ya ndege na manyoya ya tai na iname chini akule nyasi kama ng'ombe. Usitishwe na waganga wa dunia, usitishwe na wivu ya mtu, usitishwe na yale unapitia. Kuna mtu wa nne katika maisha yako, kuna mtu wa nne anakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jiepushe na hasira ya Bwana. Hiyo tulikuwa tumesoma ambayo ilikuwa ni Isaia 5 mstari wa 4. Unaona Mungu akijuta. Mungu akijuta anajiuliza, ni kazi gani sikukufanyia? Nikakuponya na magonjwa, ulikuwa unafungiwa nyumba nikakuokoa, nikakusomeshea watoto yako, nikakulinda na wachawi wa Kitale. Ni kazi gani hii sijakufanyia mshirika wa Masaba ili ndani yako kuzaliwe
zabibu mwitu?
Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoyatenda?
Inasema hivi:
Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa nini? Nataka ujiulize kwa moyo wako, maana tungeongea mengi, lakini kila jambo ina wakati wake. Siku moja tutasongesha hiyo habari njema, hata kama muda ni kidogo. Nataka ujihoji kwa moyo wako, kusiwe Mungu analia. Kilio hii iko kwa Biblia, mstari wa 4 Isaia anauliza, ni nini sijakufanyia wewe Mama Mary? Nikakuponyea mume wako, nikakuponya mgongo, nikakuokoa. Na kwa nini ndani yako kuna zaa matusi, kuna zaa mshene? Siaminiki kwa madhabahu, sitoi fungu la 10. Ni nini sijakufanyia? Usiku ukitembea ninakulinda, mchana ukiamuka ninakulinda. Kwa nini roho yako iko na manunguniko? Nataka uende mbele za Bwana, mwambie Mungu, kama umenitolea ukuta na ninafikiri niko sawa, nirudishie. Wewe unajua niko na gani? Mungu anaweza kasirika kwa sababu yako. Hata labda kwa hii kanisa huna fungu la 10, huna bahasha, na wewe ni muamini, unasema umeokoka. Unajua ni nini kimekasirisha Mungu? Kabla aguse hasira yake juu yako, achilie umbwa mwitu, achilie mambo isiyofaa kwa sababu ya kukasirika. Hebu ambia Mungu, nisamehe, nisamehe Yesu, nirudishie ukuta wako Bwana, nirudishie. Hebu lia kwa Mungu, lia kwa Mungu, ambia Mungu nisamehe. Ewe Mungu, usiniachilie kama Nebukadneza. Ni huyu Mungu alikuwa mfalme wa kuheshimika, alikuwa mfalme wa kupendeka, lakini alitolewa ukuta. Ni kwa sababu ya kuabudu sanamu. Sijui ni nini unaiabudu, unasema uko sawa, lakini Mungu akikuangalia ana hasira juu yako, ana uchungu ndani yako. Sijui anataka kuachilia nini. Ambia Yesu, nirudishie ukuta wako Bwana, nirudishie ukuta wako Yesu, nirudishie ukuta wako Masia. Oi Jehova, usiniachilie umbwa mwitu, usiniachilie nikule nyasi kama Nebukadneza. Oi Jehova, oi Mungu nisaidie. Ambia Mungu akusaidie.
Jesus, we need you. Jesus, we need you. Holy Spirit, we need you. Tunajua pasipo protection yako maovu yataweza kututendekea. Injili hii imekuwa na maana hii. Ile kazi yenye ambayo umetufanyia, Mungu wangu na Baba wangu, hutaki tusahau. Sikiza hii, kuna watu wamesahau, na katika kusahau huo hasira ya Mungu imeanguka, na vile imeanguka, mashamba yetu, maisha yetu yameharibika. Lakini katika toba tunadai Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uwezo wote, anarejesha tena, anajenga tena. Kuna upya wa maisha yale Bwana ametuambia katika siku ya Pasaka, kuna mwanzo mpya Bwana anaenenda kutupokelesha. Bwana Yesu usifiwe. Kuna mtu Bwana anamwangalia. Kuna mtu Bwana anamwangalia. Inawezekana yale ambao umeyatenda yanasababisha maisha kama yenye ambao iliyompata Nebukadneza ipate kuangukia. Lakini Bwana wa huruma, miaka 7 iliisha. Saa hii na wakati huu kuna janga fulani ambazo mtu wa Mungu unapitia. Labda kuna mahala ambapo Bwana anaona unahitajika toba. Katika ibada yetu ya asubuhi tulikuwa kutoa toba because of the final judgment yenye ambayo mtu hataweza kuyapi. Wewe Mungu, wewe ni mwaminifu. Watu wako wanapotenda yaliyo haki, majaribu ya kila aina yatakapowajilia, Bwana, kuna hakikisho unalowahakikishia. Utukuzwe Mungu Baba, sababu hii ni ahadi ya kanisa lako. Simama tu na miguu yako. Naomba uinue mikono yako juu, ukimaanisha hivi, wewe hauwezi katika maisha yako, hauwezi. Wale wanaokuinukia hauwezi kupigana na wao, hauwezi kupigana na wao. Lakini neno la ahadi, neno la ahadi, neno la ahadi ndilo hili, ya kwamba mtu wa namba 4 ataonekana katika hiyo shida yako, mahala ambapo wanadamu wanalenga uangamie, hautaangamia. Damu yako Yesu mwana wa Mungu, naomba izunguke mwanaume huyu, naomba izunguke mwanamke huyu, watoto wetu wa kike na wa kiume, damu yako Mwokozi naomba iwazunguke. Moto wa Roho Mtakatifu unaozimisha mioto ambao wanadamu wanawasha, ulizimisha mbele ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Na tangaza ya kwamba moto wa Roho Mtakatifu, kuna mioto, kuna mioto itanyamazisha. Bwana, hutaki tuogope kwa sababu unajibu maombi yetu. Machozi, machozi ya kila aina Bwana anajibu. Machozi ya kila aina Bwana anapangusa. Katika huo moto ambao umetupwa, Bwana anakuokoa kutoka kwa moto huo. Katika mateso hayo Bwana Anakukomboa. Mateso ya magonjwa nayanenea katika madhabahu haya, shetani na jeshi lake Bwana anaenenda kuliaibisha katika jina la Yesu. Walioshika hawa wanaume watumishi wa Mungu watatu kuwasukuma motoni, hawa ndio waliteketezwa na wakauawa. Natangaza hivi, maadui wako wote, maadui wa kila aina, watesi wa kila aina, sikia hii, wenye hawakutakii mema, wenye hawakutakii mema, wenye hawakutabirii mema, wanachomeka chomeka, wanaungua ungua, wanateketezeka katika jina la Yesu. Kuna Mungu anaonekana, kuna nguvu zinaonekana, kuna uweza unaonekana, kuna mamlaka yanaonekana katika jina la Yesu Kristo. Ni neno lako Bwana linasema, na ninasimama nalo katika madhabahu haya. Adui atakujia njia moja. My God and my Savior. Maadui wa kila aina waone na mipango yao. Maana yake katika madhabahu haya kuna mipango tunaharibu, kuna mipango tunasorotesha, kuna mipango tunatawanyisha, kuna mipango haitafaulu. Walipanga mabaya juu ya Wayahudi, wakapanga mabaya juu ya Mordekai. Natangaza maadui, nanena all your enemies, ramashekariboboza, na watawanyisha, na wahangaisha, na watu wa mbele zako. Natangaza mwisho wao katika jina la Yesu Kristo. Usiku huu Hamani aliona tu Mordekai na Wayahudi hawataendelea, lakini Bwana ulibadilisha mipango ya maadui ya watu wa Mungu. Natangaza kuna mipango ya maadui wako saa hii, wale hawataki uendelee. Natangaza kuendelea, natangaza kuendelea, natangaza kuendelea. Wewe ni wa kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nimeona wamejenga, sababu hawaoni kana kwamba waamini hawa masaba watatoboa kufika Disemba, lakini natangazia maadui hawa, enyi watesi musikie, enyi maadui musikie, malengo yenu yote, matarajio yenu yote, mipango yenu yote, na watangazia, na watangazia, mumeamua kuharibu biashara za watu wa Mungu, mumeamua kupangua ndoa za watu wa Mungu, mumeamua kuharibu afya za watu wa Mungu. Ninapangua, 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 ninapangua kila mpango wa adui mbele za kanisa lako, ninapangua mbele za ndoa zetu, ninapangua mbele ya promotion zetu, ninapangua mbele ya biashara zetu, ninapangua mbele za watoto wetu, ninapangua. Shekarababababozia. Rikondorobobobobozaya. Hebu sema na ndimi dakika.
Pili jamani, raya ikorinerete ritolibobobota vayokori mamamamamandora voshiereterikoria imokantoribobozaka vokarantando timechakiereta riaka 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 toro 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 ribobosodobobobo fire taria fire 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 ribosorobobobobo orobobobobobosaya Holy Spirit fire, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, uweza na mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo juu ya jamii hii. Mbingu inatangaza, mbingu inatangaza. Haijalishi adui unamuona, haijalishi watesi unawaona, haijalishi unasikia sauti zao, na kutangazia wewe ni hodari, na kutangazia wewe una nguvu, na kutangazia wewe una uweza, na kutangazia wewe una mamlaka. Walipanga kinyume ya Hezekia, wakapanga juu ya watu ambao waliongozwa, lakini Hezekia aliwaambia wanaopanga, sikiza hii, wanaopanga Senakeribu Nafsi na kila mwili. Wakati tumeshuka kutoka kwa mlima, tumesema hautafananishwa, tukasema hautalinganishwa. Lenye lililokuwa limeinama mbele zako, ninalisimamisha mara tena, ninalisimamisha mbele mara tena.
Kuja mbele ya maombi, kuja mbele ya
Lenye uliacha nyumbani limekushinda, natangaza kufaulu katika jina la Yesu.
wacha muujiza uachiliwe kwako. Kuja, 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 kuja mbele ya madhabahu, wewe unahitaji. Oribazekarababosa. Madhabahu ina nguvu na uwezo ya kukukomboa kwa mikono ya adui, kwa kukukomboa kwa mikono ya madeni, kwa kukuokoa kwa mikono ya magonjwa. Orabozaya. Tunaye Mungu anaona, tunaye Mungu anatenda, tunaye Mungu anatenda. Madhabahu hii ni yako. Kuja ulilie Mungu wako, kuja ulilie Mungu wako. Unapotoka kwa utukufu wa maombi. Kuja usimwage kwa Mungu, kuja usimwage kwa Mungu.
Oh my God. Yeah. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante. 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 Asante Jehova. Utukuzwe, uinuliwe na uhimidiwe katika jina la Yesu.
Oh, asante sana. Tunaombewa sasa. Amen. Thank you. Asante.
Napohesabu 1 mpaka 7, milima yenye iko mbele yako uwe Zerubabeli, Bwana ataiondoa. Yoshua hakuwa na lingine, ni kupiga tu tarumbeta, na alipopiga tarumbeta kuta zilianguka. Natangaza kuna kuta zitaanguka mbele zako, mbele zako, mbele zako. Napotangaza 1 mpaka 7, tunapofika 7 ambao ni ukamilifu wa Mungu, kutoka kwa makoti haya, kutoka kwa makoti haya kuna milima Bwana atabomoa, kuna mijengo Bwana ataangusha, kuna mighty testimony Bwana atashuhudisha. Nasema 1, nasema 2, nasema 3, nasema 4. My God and my Savior. Naamani alikojea mara ya tisa, lakini Bwana alitenda. Alikojea mara ya mwisho, nawe mara ya mwisho unakojea, Bwana anatenda. Nasema 5, kuna mlima Bwana anatingiza, kuna mambo Bwana anatenda, kuna maadui wanatoroka, kuna maadui wananyamazishwa. Natangaza 6, rema shekaria babababoza rikendere kendere kendere kende rikandara kandara kanda rioko roko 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 roko.